Ngedere chai anaitaka na inampendeza, lakini kuipata ndo mtihani, kashindwa kama ngedere alivyoshindwa. Kwa hiyo ina maana ile mwaka robo mwaka robo wameishia mwaka kundi. Kwa hiyo Simba sisi ndani ya misimu 6 mfululizo tunasema mwaka robo ni halali yetu. Tuko robo sasa, tunaenda kuidhinisha kulileta kumletea Mama Samia Suluhu hapa kombe lake la shirikisho. Alafu baadaye mwakani tunaenda kuichukua klabu bingwa.
Jumamosi na Dodoma hapo matarajio ni yapi?
Hawajanyimba, hawajajivunja. Wana Simba hawataki hilo swala.
Wamekimbia,
Wamo tarehe hiyo hiyo au wamebadilisha?
wana majeruhi, wamepata ajali.
Hawajaumia bwana, si wamesema hawajaumia bwana. Sisi tunataka, unajua hatutaki. Sisi tunatakiwa tumuumize huyo, tukammalizie kule nani mtani wangu Juma Ramadhani Mgunda, nikimmalizia Ruangwa na kuja hapa tena namsubiria lamba lamba. Hii Simba ya moto sasa hivi. Yule anayosema anakaa juu sasa hivi ndo anakwenda sasa kwenye pingili mbovu. Muda mrefu kwenye mechi zaidi ya 3 mfululizo mfululizo ataanza kupotea.
Wanasema mnacheza mechi zao. Wanasema mnacheza mechi zao.
Na wao wacheze mechi zetu. Au wao hawawezi? Sisi tunacheza mechi zao na wao wacheze zetu. Sasa tunakosea wapi? Si hata Muhindi kasema taru kaitoke tokubijanu. Mtu akichukua yako na we chukua yake. Sasa wao wanashindwaje na wao kucheza mechi zetu?
Rudia kidogo hapo kwamba
Muhindi kasema taruka itoke tokubijanu. Mtu akichukua yako na we chukua yake.
mbona tumeshinda kwamba mmechukua yao, mmecheza mechi zao na wacheze zenu.
Kama sisi ndo na wewe wao wacheze zetu. Ndo tunasema.
Kwa hiyo mmecheza mechi zao.
Muhindi anakalika kabisa, anakwambia taruka itoke tokubijanu. Mtu akichukua chako na we iba chake.
Mzaramo, leo umemchangia Ladack Chasambi. Nao Young Africans jana walitangaza kumchangia Ladack Chasambi. Imekuwaje?
Sasa walikuwa wapi? Maana tumesubiria wamchangie na msemaji wetu alisema atapokea. Lakini kwenye kupokea tena hamna, walitayarisha keki. Ile keki tena hata sijui kala nani. Nikawaona msemaji wao Alikamwe anakimbia. Alafu nyinyi hamsemi, unajua waandishi. Tunakutegemeeni kuwa wa kweli. Jana nimeona wakati Engineer Hersi, rais wa Yanga, anakwenda hivi, basi nikaiona kamera moja inapelekwa ikapigwa teke pep, na mkono pep, ikabutuliwa. Baadaye nikaangalia Arafat Ali, nikamuona naye anakwenda, wale waandishi wakafukuzwa. Kwa hiyo kumbe wakishinda ndo mnahojiana nao, wakifungwa kuhojiana hakuna. Ndo maana wanapiga watu.
Hata nyie mnakimbiaga.
Wapi umetuona tunakimbia? Ushamuona mzee wa miposi milioni Kisugu Ali Mikoi mzalamu wa Simba anakimbia? Sie unadhania sie kama ngariba.